Anaamini aliletwa duniani kuhudumiwa. Kuhudumiwa yeye, sio yeye kutoa huduma. Ameletwa duniani ahudumiwe. Ndio maana akifika tu ndani, saa hapa karibu na kazi, anaanza kutoa ahudumiwe. Nipeleke maji bafuni, maji bafuni, maji, nataka kuoga. Ametoka bafuni, juice, juice, niletee, niletee juice. Yale maji, maji, niletee. Sijui nini, ninyoshe nguo kesho, navaa hiyo ya blue na nini, nyosha, nyosha, nyosha. Yaani anatamani hata kienda kulala asingekuwa mzito, aseme naenda kulala, nibebe, nibebe. Yaani anatamani kila kitu afanyiwe. Hiyo ndio dhaifu wa pili wa kila mwanaume. Na ndio maana mwanaume yeyote anapowaza kuoa, hawazi kuoa mtu wa kumhudumia. Anawaza kuoa mtu atakayemhudumia. Utafikiri nikioa atakuwa ananifulia nguo, ananipikia, anapiga deki, anatandika kitanda, anashusha neti, ana. Ndio maana hakuna mwanaume duniani aliwahi kutoa talaka kwamba mke wangu namtalaki kwa sababu namhudumia anakataa. Kwamba namfulia nguo anakataa, napika chakula hali, napiga deki hataki kuingia na kukanyaga, namshushia neti anatoa, nafanya hiki ana. Uliwahi kuona mwanaume anaomba talaka kwa sababu anatoa huduma inakataliwa? Wote wanaomba talaka kwamba hanipiki, hanifulii, hanifanyie hiki, hanisikilizi, hani yeye. Kwa sababu anaamini amewekwa duniani kufanya nini? Wanaume wote shikamo. Ni watu wa ajabu sana wanaume.